Kuzungumza juu ya Kuwajengea Uwezo Wanawake. Wanenaji wangu siku ya leo si wengine, ni naye Bwana Anton Kisaku, yeye ni katibu shirika la msaada wa kisheria Kinondoni. Ameongozana naye Rose Sarawat, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Widows Association, yani TAWI. Wako na mimi asubuhi ya leo kuweza kuzungumza. Wao ndio watazungumza kwa kina juu ya mada yetu tunayosema kuwajengea uwezo wanawake. Aha, kuwajengea uwezo wanawake. Kwa nini wanawake hawana uwezo? Nani kachukua uwezo wao? Na kwa nini tuwajengee wanawake uwezo? Watufafanua kwa kina kabisa. Lakini wewe pia utakuwa kama sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi ili tuweze kuzungumza sote pamoja. Tunawazungumzia wanawake, ndio mama zetu, shangazi zetu, wake zetu, watoto wetu, wanapaswa kuwa na uwezo. Lakini sasa naanza moja kwa moja na mwanamama Rose Sarawat, mkurugenzi mtendaji Tanzania Widows Association, akianzisha kuchokonoa ama kuchokoza mada hii tuweze kuzungumza naye pamoja. Karibu sana Rose.
Oh, asante sana, nashukuru.
Naomba nianze na wewe. Tunazungumzia hapa wanawake, na wewe unatoka kwenye Tanzania Widows Association. Ni inawezekana una mambo mengi umepitia, ama kazi yako inakufanya kutana mambo mengi ya kuambia Tanzania. Leo hii nikupatie nafasi uweze kuwa mzungumzaji wa kwanza. Karibu sana.
Asante sana. Ni kweli kabisa. Jina langu ni Rose William Sarwat, tunatoka TAWIA, Tanzania Widows Association, kama mkurugenzi katika hilo shirika. Tunawajengea wanawake uwezo, jambo ambalo limeanza kufanyika kwa muda mrefu. Wako wanaharakati wa Kongo ambao wamefanya jambo hili kwa muda mrefu sana. Lakini jitihada zimezaa matunda na bado tunaendelea, kwa sababu kazi ipo mbele yetu kubwa sana, kutokana na hali halisi ya mila na desturi zetu, ikiwemo pia imani ya dini. Mwanamke bado hajafikia ile nafasi ambayo tunataka mwanamke afikie. Bado kuna ubaguzi mkubwa sana katika maeneo mbalimbali, hata katika makuzi, katika ngazi ya familia kabisa. Unaangalia kabisa pale mtoto wa kike anapozaliwa katika familia, mapokezi yake na mtoto wa kiume anapofamiliwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Anapoingia mtoto wa kiume, unaona kabisa ile shangwe nderemo ya baba na wanafamilia, kaja baba, anaonekana amekuja mtu mwenye misuli pale ndani, amekuja mtu fulani mtawala. Lakini anapokuja mtoto wa kike utasikia mama amekuja. Kwa hiyo hata majina analopewa na jinsi anavyochukuliwa pale ndani, utaona kabisa zawadi zinazoletwa kuanzia mwanzo kabisa ni zawadi ambazo sio za kumuimarisha, za kufanya aonekane kwamba ni mtu fulani baadaye. Ataletewa midoli, ataletewa vitu vya kuchezea chezea, vitu tu vya kufresha fresha macho pale. Lakini tofauti na mtoto wa kiume anapozaliwa, zawadi zinakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kuanzia pale tayari kabisa hizi mila na desturi zimeshamtenga mtoto wa kike moja kwa moja. Ukija kwenye swala la imani, bado kuna dini ambazo mwanamke kusimama mbele za watu ni kitendawili, kwamba haiwezekani mwanamke kusimama mbele za watu, na kama atasimama mbele za watu kuna namna ambayo hawezi kujiachia. Yaani kuna namna ambayo atapaswa ajifunike funike akae namna fulani kama mwanamke. Sasa ile tayari inamkandamiza mwanamke kujiona kwamba yeye ni duni. Sasa si kazi yetu wanaharakati, kazi yetu kama mashirika haya ni ya kuwajengea wanawake uwezo. Sasa tunawajengea uwezo katika eneo la kisheria, kwa maana ya kwamba waweze kufahamu haki zao na kwa maana haki za binadamu, binadamu wote ni sawa na tuna haki wote sawa, haijalishi wewe ni wa kiume au ni wa kike. Na tunapotoka katika eneo hilo la kuwajengea uwezo katika kufahamu haki zao, tayari tunawafanya waweze kujitambua kwamba hivi kumbe mimi na kaka pale tuko sawa. Kwa hiyo kama yule mtoto kike akifahamu hilo, anaweza akachallenge pale ndani kwamba kwa nini mimi nioshe vyombo kaka asioshe vyombo? Kwa nini kaka akacheze mimi ndo nibaki nipike na mama nifundishwe kazi hizi? Hapana. Kwa hiyo tunamjengea mwanamke uwezo kwa maana ya kwamba huyu tunamjengea uwezo leo ni mama wa kesho. Huyo mama tukimjengea uwezo sasa hivi, niseme mimi jinsi nilivyo leo. Yaani mimi uwezo niliojengewa pale nyumbani kwangu sitofautishi mtoto wa kike na wa kiume. Sasa tunamjengea yule mwanamke uwezo aweze kulea ile familia bila kuwatofautisha, bila kumuona huyu ni bora kuliko mwingine. Kwa maana hiyo imewagharimu wanawake kwa muda mrefu sana kuonekana wanawake ni duni na ni vyombo ambavyo ni vya eneo fulani tu, lakini mwanaume anaonekana kwamba hata katika zile zawadi anaonekana yeye aendeshe gari, aendeshe ndege, atoke akacheze mpira, lakini mtoto anazunguka tu pale ndani. Sasa huyu mwanamke ambaye anazunguka tu pale ndani jikoni karibu na mama, sio rahisi afahamu haki zake. Mtoto wa kike kutwa sebuleni anaangalia TV ni kosa. Kumbe kwenye TV angeweza kusikia vipindi kama hivi tunavyovizungumza hapa. Angeweza kujifunza sheria, angeweza kujifunza haki zake. Lakini yeye anawekwa kule ndani jikoni na mama. Mtoto wa kiume anakaa sebuleni na baba anaangalia TV. Kwa hiyo tayari mtoto wa kiume anajengewa uwezo mapema. Kwa hiyo harakati hizi zimeanza na tunaendelea nazo. Tukija kuanzia kipindi cha nyuma kabisa, kuna wamama ambao sasa wamefanya vizuri. Tunamshukuru Mungu, jana tulikuwa tuna tukio kubwa sana la kongamano la National Women's Rights Forum, na mgeni rasmi alikuwa Mama Anna Makinda. Yule mama jana alitufundisha kitu kikubwa sana pale. Akatuambia alijengewa uwezo. Baba yake alikuwa ni baba mwenye ufahamu.
Akawa anatamani mwanaye afike katika eneo fulani katika umri mdogo sana. Akatuambia ameanza kuwa mbunge akiwa na miaka 23 mpaka ametoka pale ni mtu mzima, ni mzee sasa. Kwa hiyo unaangalia kwamba yule baba aliweza kutambua jambo hilo mapema. Sasa ni familia ngapi au ni jamii ngapi ambayo imeelimika inaelewa hilo kwamba huyu mtoto wa kike ajengewe uwezo katika ngazi ndogo sana aweze kujisimamia. Ni kweli sasa tuna makamu wa rais ni mwanamke, lakini hizo ni jitihada na harakati zilizoanza kwa muda mrefu ambazo tunasema kama ni matunda yamepatikana, lakini sio mafanikio ya kujivunia. Bado mafanikio hayo ni madogo na ni machache sana, na safari yetu ni kubwa sana kutokana na mila na desturi pamoja na imani.
Umeongea. Sijui kama ikikupa nafasi utakuwa na maneno mengine.
Bado yako mengi.
Bado mengi. Ametiririka, ameongea. Haya, mimi nimesikia hapo na pia watazamaji wamesikia. Lengo kubwa hapa anazungumza kuwajengea uwezo wanawake. Amezungumza mambo mengi sana hapa. Nachelea kuzungumza katika upande wa imani kwa sababu kuna imani ambazo zinasema mwanamke nini afanye na maandiko yanasema nini kule. Sijui kama kuna uwezekano wa kuedit hayo ama hivyo vitabu na maandiko, hatimaye naye mwanamke apate nafasi ya kufanya hivyo. Nachelea kufanya hivyo. Watazamaji pia ni sehemu ya kipindi hiki watazungumza kutuambia namna gani mwanamke anaweza anapewa nafasi ama ni namna gani familia zinamshirikisha, namna gani tunampokea mtoto wa kike anapokuja na hatimaye kumjengea uwezo ili aweze kujisimamia kama mama, kama kiongozi, kama mwanamke, kama msichana. Lengo kubwa hapa kuonyesha kwamba wanawake nao wanaweza, wanatenda kama wanaume, lakini inawezekana kwamba akatenda asilimia 1 kama wanawake. Utanisaidia, utapiga simu na tutuma ujumbe mfupi, tutazungumza sote pamoja. Kumbuka kipindi kitakoma kufika hapo saa 1:55. Bado tuna muda wa kutosha kuzungumza. Nirejee sasa nizungumze na kaka Isakwi. Karibu Anton Isakwi, karibu.
Asante sana. Kama ulivyosema, naitwa Anthony Isakwi, ni katibu wa shirika la wasaidizi wa sheria wilaya ya Kinondoni.
Ndiyo.
Kwa kifupi tunaita Kinondoni Paralegal. Tuko hapa kuzungumzia swala la kuwajengea wanawake uwezo kiuchumi na kisheria. Tukimwangalia mwanamke katika historia ya miaka na miaka huko nyuma, mwanamke ni binadamu ambaye amesahaulika toka enzi za wazazi wetu, mababu zetu, mifumo mbalimbali imemsahau mwanamke. Hatambuliki katika familia. Kama alivyosema dada yangu Rose, familia inapopata mtoto wa kike, shangwe na ndelemo zile hazipo. Lakini akizaliwa mtoto wa kiume utasikia dume limeingia, jembe langu. Toka bado kitoto kile ni kidogo, akijui chochote, kinakuzwa ule, yani maneno ambayo kinamfanya yule mtoto aonekane yeye ndio yeye. Na anapozaliwa, anapoendelea kukua na yale makuzi, hata kwa wakati wa kupelekwa shule utasikia dume ndio litaenda shule, yule wa kike anaachwa. Kwa mifumo hiyo imekuwa kwa muda mrefu, wanawake wamekuwa wakikandamizwa kwa miaka mingi. Matokeo yake ndio haya tunaanza kuyaona. Wanaharakati tumepiga kelele kwa muda mrefu, jitihada saizi at least tunashukuru Mheshimiwa Rais Magufuli na awamu zilizopita zinaibua wanawake, unaanza kuwaona wanatokea juu. Lakini kabla ya hapo mwanamke alikuwa hayupo. Nchi yetu toka ipate uhuru mwaka 61 mpaka leo, ukiangalia idadi ya Watanzania tuliopo, tunaambiwa wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa kama wanawake ni wengi kuliko wanaume, maana yake hata kwenye nafasi za uongozi wanapaswa wao zaidi kuliko wanaume. Lakini hao wanawake ambao ni wengi kuliko wanaume kwenye nafasi za uongozi ndio chache kuliko namna yote. Nenda kwenye vijiji, level ile ya chini ambayo haihitaji msomi wa kupindukia, lakini ukuta mwanamke hapati nafasi. Nenda kwenye vyama vya siasa ambapo mwanamke ndio mpiga kura wa kwanza, lakini hapati nafasi. Ananyimwa nafasi kwa namna mbalimbali tu, atakatwa jina lake, atafanywa mambo mengine ambayo hayapo, lakini wanawake wanaweza. Kwa wanaharakati tuko hapa tunasema tunataka tuwajengee uwezo wa kiuchumi. Kwanza mwanamke aweze kumiliki uchumi, aweze kutambua fursa zilizopo za kumfanya sasa na yeye apate ile thamani. Manyanyaso yamezidi kutokana na uchumi wa mwanamke unakuwa ni mdogo. Mwanamke anakuwa kama chombo tu fulani ambacho kinaweza kikatumiwa na baadaye kikafanya nini? Kikatupwa. Kwa tunaposema tumjengee kiuwezo kiuchumi, maana yake aweze kumiliki fedha, aweze kumiliki mali, aweze kumiliki ardhi. Umeona? Ni vitu ambavyo vitamfanya mwanamke sasa, thamani ya yule mwanamke tusizungumze kama tunavyozungumza tu mwanamke mwanamke, lakini tuizungumze kwa sura ya kiuchumi, kifedha. Mjini hapa unaweza kuona kina mama wengi wako kwenye vikoba, wako kwenye makundi mbalimbali yanaweza kuwafanya wale wanawake wakainuka. Lakini kule vijijini wanawake hawako kwenye level hiyo. Wako kwenye bado mashamba wanalima, lakini fedha baada ya mavuno mwanaume ndio anamiliki zile si mali. Baada ya kuuza korosho, baada ya kuuza mazao, fedha zote, mipango ya matumizi, mipango ya nini, bado atapanga mwanaume. Lakini kwenye kulima, kwenye kupalilia, kwenye kufanya shughuli zingine zote atafanya mwanamke. Na mbaya zaidi, bora zile fedha zikipatikana zilete manufaa kwa kujenga nyumba, kwa kufanya mambo ambayo yule mwanamke afurahie, zitatumika kwenda kuoa mwanamke mwingine. Jasho limetolewa na mwanamke, lakini anakwenda kuoa mwanamke mwingine.
Si ndio ameenda kumwezesha mwanamke mwingine naye anaingia kwenye ndoa?
Hapana. Kitendo kile Kina athari kubwa sana, jasho ambalo anatumia mwanamke kwa kulima, kupalilia, kanusuru maisha yake. Lakini leo ungeniambia anakwenda kununua TV, anaenda kujenga nyumba nzuri, anakwenda kununua kitanda kizuri, kwa maana ya mnufaisha maisha yule mama pale. Lakini anakwenda kuoa mwanamke mwingine na familia inatelekezwa. Anapokwenda kuongeza mwanamke mwingine, maana huyu mke wa kwanza sasa kuanzia yeye na kizazi chake chote kimefanya nini? Kimeishia pale. Ndipo tunapopata watoto wa mitaani, tunapopata panyalodi hapo, tunapopata ukatili uliokithiri. Kwa tunazungumzia swala la uchumi kwamba mwanamke huyu aweze kuwezeshwa kiuchumi kwa mambo yote tunayasema. Lakini kisheria.
Haya, mpenzi mtazamaji, mazungumzo hayo yote ambayo mzungumza ni chukua kama utangulizi katika kipindi hiki, na bado tuna muda mwingi wa kutosha sana. Wewe pia nisema kipindi hiki tafadhali utapiga simu. Mara ndipo kwamba sasa anza kupiga simu tuzungumze pamoja, lakini kwa sasa tuzungumze kitu kimoja hiki. Umezungumza hapa namna gani mwanamke huyu apewe nafasi na uwezo hatimaye awe mwanajamii mwenye kujiweza. Tuiangalie sasa hiyo hiyo historia, ni wakati gani mwanamke alichukuliwa huo uwezo wake ambao hana, lakini wakati huo tuangalie tunaposema kumwezesha mwanamke katika swala la uchumi, ni wakati gani mwanamke anataka sasa awezeshwe ili na wewe aweze kumiliki uchumi. Tunaona sasa hivi tukiangalia ukiangalia hata barabarani ukipita huko, wanaomiliki magari sasa hivi wanaendesha gari na kina mama, wengi ni kina mama. Tuangalie katika elimu, wanawake na magari wanaongoza kwenye masomo darasani na kwenda elimu ya juu. Tuangalie idadi kubwa ya wanafunzi ambao kwa vyuo vikuu ni mabinti ndio wanaendelea kwa sasa. Ni wakati gani hii haki yao ilipokwa na tunataka tuirudishe kwao? Dadangu Rose, karibu.
Sawa, nashukuru sana kwa swali zuri.
Ndio.
Ni ukweli kwamba hiyo haki ya huo uwezo wa mwanamke uliporwa kuanzia anapozaliwa. Kwa sababu anapokuwa tumboni hamna anayefahamu kama amebeba mtoto wa namna gani, wa jinsia gani, lakini anapozaliwa kuanzia pale yale mapokezi ya yule mtoto na uwezo anapojengewa kuanzia akiwa mdogo hayaendani sambamba na yule mtoto wa kiume anapopokelewa, kama nilivyotangulia kusema kule awali. Kwa hiyo tuseme mwanamke ameweza kupokonywa kuanzia akiwa mdogo kabisa. Lakini mimi ninasema kwamba huyu mwanamke, kwani tunamjengea uwezo? Huyu mwanamke akiweza kujitambua, uwezo wake ni mkubwa kuliko ule unaonekana. Unajua uwezo wa mwanaume unaonekana kwa nje, lakini uwezo wa mwanamke uko ndani. Uwezo wa mwanaume, watu wengi wameamini kwamba mwanaume ndo anaweza, mwanaume ndo baba, ni jembe na majina yote ambayo kwa wanaume. Lakini ni kwa sababu ya vile vitu vinavyoonekana kwa nje. Kwa maana yule mwanaume ana nguvu, ana msuli wa kumsukuma mtoto wa kike akadondoka au akampiga asirudishiwe, akamwona yule binti ya mtoto wa kike ameanguka au analia pale, mwanaume anajiamini moja kwa moja yeye ana nguvu, kitu ambacho si kweli. Ninamwamini mwanamke katika uwezo ambao uko ndani yake. Kazi yetu ni kumuonyesha mwanamke kuna uwezo mkubwa ambao uko ndani yako ambao hakuna anayegundua hilo, wala hata wale wazazi, hata mzazi anapozaa mtoto wake hajagundua kwamba huyu mtoto ana nguvu ambazo ziko ndani hazijaonekana. Ni kwa sababu tu sisi wanawake ukifanya kitu kidogo unashuka, unalia, au umeambiwa nyenyekea, usimjibu, tulia, usimjibu mwanaume, usipigane na mwanaume. Utasikia kabisa mama anaambia mtoto wake usicheze na wanaume, utapigwa kule.
Sasa unataka vipi sasa tufanye?
Sasa twende taratibu. Ule uwezo wa mwanamke unagandamiziwa kule ndani, hauonyeshwi kwa nje.
Nisaidie kwanza. Nisaidie.
Sisemi kwamba yule mwanamke anaweza kupigana au anaweza kufanya nini, hapana. Ninachoongelea